Kwa heshima ya Mwenyezi Mungu aliye mbinguni na Yesu mwana wa Mungu, nasema ni asanti sababu Mungu amefanya nisimame hapa. Kitu ya kwanza nataka kusema, mimi nashangaa sababu gani Wakongo wanafanya maandamano Kenya. Imagine Mkongo anasema ati hali ya maisha imepanda Kenya. Jakongo amesema ati unapata Jakongo na Oboke wameenda kwa barabara ati haki yetu, haki barmineu. Ya pili nasema hivi, kesho tunaona kama watu wanaenda Kisumu, ni sawa, tumewakaribisha, ni sawa, tunawapenda, ni sawa, sisi ni Wakenya, kila mtu akuna gine niluko nako freedom.
Haki.
Wamia haki maka sienda. I'm talking English now. Freedom of association, assimilation, But muende Kisumu na mdomo moja, hata mugawe basari, mfanye nini?
Assembly.
2027 we want to see the progress. Ya pili, sorry Mr. Speaker, huyo ni mtu wa one term. Huyo ni mtu wa one term mwenye anaongea, sitaki maneno mengi. Ya pili, nataka kuambia hivi, anytime umeona maandamano, think of who you are, think of where you are going, think of what you want. Wewe unapigania kiongozi na ukienda Nakuru kwa mfano, walilala kwa Kinene stage kwa kibanda. Mimi sijasema, yuko kwa gazeti. Wakienda kwa maandamano ya hiyo ya one term, sisi ndio sichiata gikwetu kwa wametuchoza na uombaji. Kwa sababu gani mimi na support mtu kama Raymond Omolo? You know why? Niseme nisiseme?
Sema.
Auo. Raymond Omolo tuna support sababu ni mtu amesoma na vijana. Saa hivi ninaongea, ofisi ya Raymond Omolo imetoa pikipiki 15. Sudi alitoa nafasi 10 ya watu wenye wana driving. Raymond Omolo ametoa nafasi 15 ya watu wenye wapewa pikipiki. Maendeleo sio maendeleo? Maendeleo sio maendeleo? Maendeleo sio maendeleo? Jacaranda sio maendeleo? Na yote ni ya Jacaranda. Yote ni ya Jacaranda. Unaona? Amero Meru. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya, chukueni kura. Iko siku mtatamani huyu Ruto. Iko siku mtatamani huyu mwanaume. Raymond Omolo ametoka chini, amejipanda akakuwa juu. Support huyu mwanaume. Omosi, wacha hiyo kofia mbaya.
Aochia tore.